Kiungo wa zamani wa Yanga Ally Yusuf Tigana amefariki dunia Alhamis tarehe 5 mwezi wa 12 2019 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam baada ya kuugua ghafla na kukimbizwa hospitalini hapo. Akithibitisha kifo hicho, mchezaji wa zamani Lubigisa Madata Lubigisa alisema ni kweli Tigana amefariki leo mchana baada ya kuugua ghafla, kuhara na kutapika na kukimbizwa hospitali ya Amana ambako mauti yalimkuta. Lubigisa alisema awali mke wa Tigana ndio alikuwa akiumwa na alikuwa amelazwa Amana, hivyo alipokwenda kumwangalia hali ya mchezaji huyo ikaanza kubadilika ghafla. Alipofika nyumbani hali yake ikabadilika zaidi, akaanza kutapika na kuharisha kisha kukimbizwa hospitali ya Amana. Lakini baada ya kufika hapo alizidi kubadilika zaidi kutokana na kutapika, akazidi kuishiwa nguvu, alisema Lubigisa. Aliongeza kuwa kutokana na hali alizidi kupungua hadi mauti yalipomkuta mchezaji huyo. Uongozi wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram umetoa pole kwa familia ya Tigana kwa kuandika, uongozi wa Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mchezaji wetu wa zamani Ally Yusuf Tigana kilichotokea leo mchana. Tigana alichezea Yanga kwa vipindi viwili, aliingia mwaka 1994 hadi mwaka 1995 na baadaye 2001 hadi 2004. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Tigana amekulia Ilala na kwenye timu ya Yoso FC iliyokuwa chini ya kocha Elias Nyika, ambayo alikuwa anafanya mazoezi na kucheza michezo ya kirafiki pamoja na kucheza ligi mbalimbali, na hatimaye ikabadilishwa jina ikaitwa Shauri Moyo Combine na baadaye kubadilishwa tena jina na kuitwa Shauri Moyo Kids hadi ilipopanda ligi daraja la 4. Mwaka 1989 baada ya kupandisha timu ya Shauri Moyo Kids akapata nafasi ya kujiunga na Manyema FC ambayo ilikuwa ikicheza ligi daraja la tatu kwa ushawishi wa Juma Mensa. Msimu wa mwaka 1990 na 91 alijisalimisha Pan African kwa mkataba mpya akilamba kitita cha shilingi 500,000. Kipindi hicho bosi wa Pan African alikuwa Murtaza Dewji, ambapo kambi ilikuwa Tazara. Kocha wa timu ya taifa Sunday Kayuni enzi hizo alifurahishwa sana kiwango chake bila kujali umbile lake kuwa dogo, akamjumuisha kwenye kikosi kilichokuwa kinajiandaa na michuano ya Challenge ambayo yalikuwa yakifanyika nchini Kenya mwaka 1991. Baada ya kuwasumbua Yanga kwenye michezo ya ligi daraja la kwanza, kwa sasa ni ligi kuu. Kipindi hicho akiwa kwenye kiwango kikubwa, matajiri wa Yanga wakiongozwa na Abbas Gulamali wakamfungia kazi kuhakikisha wanampata. Kuziwa na Simba kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 bila mafanikio, ndipo Tigana alipoingia kwenye rada za wanamsimbazi mwaka 1995 kwa dau la shilingi milioni 1.5, klabu aliyoitumikia kwa muda wa miaka miwili kisha kutumikia zake Mauritius kwenye timu ya Scout Sports Club iliyokuwa ikishiriki ligi kuu kwa misimu miwili. Sababu kubwa iliyosababisha aondoke Yanga ni kutokana na klabu hiyo kuyumba kiuchumi, huku wachezaji wengi wazuri wakiondoka, wengine wakienda Malindi, Simba na Tukuyu. Baada ya kutoka Mauritius, aliweza kuzitumikia klabu za Simba na Yanga kwa nyakati tofauti kabla ya kutofautiana na bosi wa Simba Azim Dewji kwa kumtuhumu kuuza mchezo dhidi ya Yanga uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ambapo Yanga ilishinda magoli 2-1. Akaona siwe tabu, maana umri nao ukawa unamtupa mkono. Akaenda Moro United ambayo ilikuwa inaitwa Chelsea ya Bongo, ambayo walifanikiwa kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mkataba ulipoisha akaenda zake Afrika Kusini kusaka timu, ila hakufanikiwa. Ndipo akaanza kusomea ukocha na timu yake ya kwanza kufundisha ilikuwa ni Friend Rangers ikiwa ligi daraja la kwanza na baadaye JKT Oljoro.
Ambapo licha ya taarifa ya kifo cha mwanandinga wa zamani wa timu ya taifa pamoja na klabu ya Yanga Ally Yusuf Tigana kuwashitua wengi, uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe umesema kwamba baada ya kupokea taarifa hizo umesikitishwa juu ya kifo cha mchezaji huyo Huyo katika siku ya leo, lakini pia utamkumbuka kwa maneno yake aliyowaachia hivi karibuni katika swala zima la maendeleo ya soka hasa la vijana katika klabu hiyo. Hassan Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga.
Kwa kweli kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha mchezaji wetu wa zamani Ally Yusuf Tigana. Ni mchezaji ambaye amecheza kwa vipindi viwili tofauti Yanga, akiingia mwaka 1994 na baadaye alipoondoka baada ya kusambaratika pale kile kikosi cha mwaka 94, mwaka 95 alijiunga na Simba na wachezaji wengine, lakini baadaye alienda nje ya nchi na mwaka 2001 alirejea Yanga akacheza mpaka 2003 mwishoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ameendelea na tunaendelea kumhesabu kama miongoni mwa lejendari wa Yanga kwa sababu alitoka kwenye mikono ya Yanga kwenda kwenye ulimwengu wake wa soka. Na tunasema kama uongozi tumepoteza mtu ambaye sisi kama Yanga tulikuwa tunatazamia kwamba wachezaji wetu wa zamani wanapokuwa wamestaafu soka wanakwenda kufundisha timu za watoto, wanasomea ukocha. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye angeweza kuwa na manufaa makubwa sana kwa klabu ya Yanga. Na hivi ninavyozungumza na wewe, siku ya Jumanne iliyopita ya wiki ile iliyoisha, alikuja hapa klabuni na nilizungumza naye, na miongoni mwa mambo alioniambia ni kwamba angependa uwanja wa Kaunda utakapokuwa tayari basi warudishe ile Yanga Kids ambapo wao walikuwa wanacheza na walikuwa watoto. Akasema ningependa tuje tuanze kucheza na watoto wadogo kabisa, wadogo kabisa wale wa mitaani hapa, ili wao wanacheza saa 4 asubuhi, saa 5 tunaanza kuwajenga. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana vitu fulani na ana vision fulani ya kuona yale aliyokuwa nayo yeye wakati akiwa Yanga, basi angependa kuona anafanikiwa, lakini ndo bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuita tena. Tunasikitika na sisi kama uongozi wa Yanga tutashiriki kwa namna moja au nyingine kwenye safari yake ya mwisho.
Aya, huyo ni Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, akizungumzia kwa upande wa klabu hiyo namna ambavyo amepokea taarifa hiyo ya msiba wa mwanandinga wao wa miaka hiyo Ally Yusuf Tigana ambaye amefariki siku leo. Lakini kwenye laini hapa ni naye mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia mwanachama wa chama cha wachezaji wa zamani Tanzania UMSOTA, Ramadhani Kampira. Ramadhani, mmepokeaje taarifa hii na nyinyi kama UMSOTA mna mikakati gani?
Ni kweli mwenzetu, kijana mwenzetu wa zamani, mchezaji mwenzetu wa zamani Ally Yusuf Tigana Straw amefariki, na bahati nzuri familia inakaa saa 2, ila kwa taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi ni kwamba maziko yatafanyika hapo Kisutu na taratibu zinafanyika kwake hiyo leo na kesho mchana saa 7, lakini mwili utakuwa kwa mamake mzazi pale Namanga traffic light pale.
Pengine kama chama cha wachezaji wa zamani na nyinyi mmepanga nini?
Sisi taratibu ni kwamba tunasikiza familia inafanyaje, tunasikiliza familia itatuelekezaje katika hili, ili tujue na sisi tupange taratibu zetu. Umeelewa kwamba familia itasema nini, ili na sisi tupange taratibu zetu as soon as possible, tujue kwamba tunafanyaje katika kumstiri mwenzetu. Na bahati mbaya au bahati nzuri tumepata misiba miwili mfululizo sasa hivi. Kuna mwenzetu mwingine alifariki jana, lakini bahati mbaya ameenda kuzikwa Msanga, Juma Mbegu Kizwezwe. Umeona bwana? Yaani kwa kweli hatuna cha kufanya katika hilo, lakini anyway tunangoja taratibu zao, watakapofahamisha basi sisi tutawafahamisha zaidi na nyinyi.
Na unamkumbuka vipi Ally Yusuf Tigana?
Hali yani, ingawa pamoja na kwamba yeye hakunikuta mimi Yanga, lakini tendo lake la mwisho ambao hata Yanga wenyewe hata lisahau, Ally Yusuf Tigana na Vaal Professional ya Zimbabwe na ya South Africa, alipiga goli 2 pale ugenini. Umeelewa vizuri? Timu ya Yanga ikarudi na ushindi hapa ugenini, yeye peke yake akaifunga goli 2, ikaivusha timu ya Yanga. Na hilo mwana Yanga yote hawezi kusahau, umeelewa? Pamoja na mambo mengine mema aliyoifanyia timu ya Yanga.
Haya, ni Ramadhani Kampira huyo ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga akizungumza nami kuhusiana na namna ambavyo amepokea taarifa hiyo na namna ambavyo anamkumbuka Ally Yusuf Tigana enzi za uhai wake. Lakini uongozi wa klabu hiyo umepokea taarifa ama yale maoni aliyoyatoa kuhusiana na kuendeleza soka la vijana. Hii ni Sport Leo ya Radio 1. Msikilizaji, twende sambamba kupitia 0783558597. Nitasoma ujumbe wako na ninaelekea katika mitaa ya Chamazi kunako wana lambalamba Azam FC, lakini pia wanajipangaje Kuelekea mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar.
Mechi yetu sasa inayokuja sisi mabingwa watetezi wa mashindano haya ya Azam FA Cup ni kwamba tutacheza na timu ya African Lyon. Ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, lakini kama unafahamu kwamba African Lyon imekuwepo katika ligi inapanda inashuka inapanda inashuka. Kwa sasa ipo katika first division.